Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu wapendwa katika Kristo, ni Jumatano katika juma la 8, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Somo la kwanza linatoka katika barua ya kwanza ya Mtakatifu Petro sura ya kwanza aya ya 18 hadi ya 25. Na somo la Injili linatoka katika Injili ya Mtakatifu Marko sura ya 10 aya ya 32 hadi ya 45. Wapendwa, leo Kristu anawaambia wanafunzi wake yale yatakayomkuta kule Yerusalemu, kuwa atakamatwa na kuhukumiwa, kuteswa, kuuawa na baadaye kufufuka. Yeye ndiye mwana-kondoo anayeongelelewa na Petro, anayewafidia watu kwa damu yake azizi. Ndiyo maana mzaburi anaialika Yerusalemu kumtukuza Bwana, kwani pale sadaka timilifu inatolewa. Lakini Kristu anapoyasema haya yote, wanafunzi wake bado wamezama katika mawazo ya kutafuta ukuu, kutafuta cheo. Ndugu wawili, Yakobo na Yohane, wanataka nafasi ya kuketi pembeni mwa Yesu, mmoja kulia na mwingine kushoto. Lakini Kristu anawatabiria mateso yatakayowapata mpaka kifodini chao. Kumbe ukuu wa kweli ni ule ulio wa kuwatumikia wengine na sio kuwa mabwana wa kuwatumikisha watu walio chini yetu. Hivi, katika dunia inayopenda sifa, ukuu na mamlaka, tunafundishwa kuwaona wale walio chini yetu kama ndugu zetu. Tumsifu Yesu Kristu. Milele amina.